Mama, I miss you. But Daddy, I miss you. Daddy, I miss you, Mom. Mom, I miss you.
Hiyo video nataka uitazame vizuri. Huyu jamaa ni mtu ambaye alikuwa anafanya ni YouTuber, alikuwa ni new YouTuber guys. Ni mtu ambaye nilikuwa napenda kumfuatilia juu ni mtu ambaye alikuwa anaongea Kiswahili, English hajui vizuri. Alikuwa anaongea, hata ukisikiliza hizo video zake utasikia. But sasa huyu jamaa inasemekana huyu jamaa ati alipatikana na ng'ombe kwa mnada, ng'ombe ya wizi. But mi siwezi jua ni yeye alikuwa ameiba, but rumors zinasema yeye ni mtu alimshikisha ng'ombe eti tangulia na hii ng'ombe na kuja yeye nikuje sasa kama vile broker sasa, si ndio? Sijui kama unaeleweka. So yeye akatangulia akaenda nayo kwa mnada. Sasa mwenye ng'ombe, kumbe ng'ombe ilikuwa imeibiwa. Vile mimi nilikuwa nasikia rumors, ilikuwa imeibiwa. Yeye alipokuja akamkuta na huyo Omar ndio alikuwa na ng'ombe. Sasa hizo hivyo hizo situation zikaenda hivyo hadi akapigwa akakufa. Sijui kama tunaelewana. Unajua mi kitu imeniuma. Imeniuma sana, ni kijana mdogo sana, ni rika yangu, but sasa ndo huyo. Lakini kuna video ambayo nimeiweka, hiyo yenye nimeweka hapo ikaanza. Hii video ni kama ni kama alikuwa by the way, usiwahi kufuru Mungu. Usiwahi kufuru Mungu eti ni kwa nini amekuweka duniani. Hata kama hauna wazazi, hata kama umepitia changamoto gani, usikufuru Mungu. Kuna reason yenye amekufanya akakuweka hapa duniani, hata kama unapitia changamoto gani. Hiyo video imenikumbusha kitu, imenionyesha kitu. Jamaa alikuwa analia, ni kama alikuwa anakufuru, akiambia Mungu, why umenileta duniani, why, ni kwa nini, vitu kaa hizo. By the way, usikufuru. Na I think hiyo picha ameifanya 2 months ago, na ndo saa hii mauti imemkuta, amekufa. Ila mimi nasema Mungu, kama hii kifo ilikuwa si halali yake na amekufa, mi nimesikia uchungu sana. Cause kama hiyo kitu sio yeye hakufanya, yeye alipewa kitu, alishikishwa, mimi imeniuma sana. Kwa sababu ni kijana mdogo, ni rika yangu, kijana ambaye alikuwa anajituma, alikuwa anafanya YouTube na rekodi video akipost. I mean, nilikuwa napenda kumfuatilia sana. Kwanza ile kitu alikuwa anapenda kusema, mimi sijui Kiingereza but I try to know English. Ilikuwa inanitia morali sana, inanifanya na focus sana. Kumbe sio lazima ujue English ndio ufanye YouTube. Sio lazima ujue English ndio ufanye YouTube, ndio ufanye ndio. I say, imeniuma sana. Rest in peace Omar Chacha. Mungu ailaze roho yako sehemu poa. Kama hujafanya kitu ambacho kimekufanya, hata kama mtu amefanya, haistahili mtu kulipwa hivyo, haistahili mtu kuuawa, haistahili mtu kufanyiwa kitu kama hiyo. Sio kwamba anashabikia eti wizi, no, haistahili kuua, haistahili kuua mwenzako, haistahili. Guys, hiyo kitu imeniuma. Na imagine huyo mtu hakuwa na wazazi, hakuwa na wazazi, ni mtu ai, kitu imeniatu, imeniuma sana by the way, imeniuma. So guys, imeniuma. Anyway, ni maisha. Naomba utazame video kidogo hapo alafu utaniambia.
Hey, mama.
Mama, my daddy, my mom. I miss you, mommy. My daddy, I miss you. Mama, I miss you. Mama. Mama, I miss you. Mama, my daddy, I miss you. Mama, yeah, mama, mama. Yeah, mama. Mama, I miss you. But daddy, I miss you. Daddy, I miss you, mom. Mom, I miss you. Sina namna ya kujikaza ja guys yo. Guys, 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 guys. Okay guys. Good morning guys. Okay. Welcome back my YouTube channel Bago Names Omari Chacha. I'm from Africa, Kenya, Nyabohanse village, Maltuba guys. So guys, please, please supporting me guys. Yeah, supporting me. Supporting me. Yeah, supporting me guys. Yeah. Guys, guys, guys. Okay.